Kidogo kama Mayele, Mayele zile mambo zake, tupe kidogo.
Mayele si mtu vibweka vibweka vingi hapo, anaangaliaga wakati hapo anapiga sana ile vitu vitamu.
Aya. Tupe kidogo bwana, tupe kama Mayele. Hawajaona, hawajaona ndio.
Sasa mimi nataka nikuonyeshe lile goli ambaye alimfunga Azam, goli la pili lile.
Ndio.
Ule ulikuwa mua mkali sana, ulikumbuka.
Aya. Alafu akaenda kufanyaje kule kwenye kona kwa mashabiki?
Alisema hii mijezi siwezi nikaiacha kwa sababu naigusa na kupendena nyinyi muje kwangu.
Ai. Bwana, leo Mnazi Mmoja kumenoga kweli kweli. Mashabiki wa Yanga, mimi naomba shabiki mmoja wa Yanga hapa atuamulie kikosi. Mzee wangu, mbona umetokomea? Mbona umetokomea Yanga? Yanga wanakimbia bwana. Mimi naomba tuanze na wageni. Fair play. Tuamue. Tuamue. Sawa, sawa, sawa.
Yeah.
Yanga nyie ndio wenyeji wa mchezo.
Sawa, sawa kabisa.
Ila tunafanya fair play.
Sawa, sawa.
Tuanze na Simba.
Yeah.
Unaonaje? Simba waanze kupanga kikosi chao.
Sio mbaya. Tunawafunga wao wape hao waanze.
Ah, sawa. Mimi nataka msemaji mmoja hapa. Bwana, msemaji wa Simba maeneo ya Mnazi Mmoja, kwenye kijiwe cha Mnazi Mmoja. Simba amemteua msemaji wao. Tunataka utupe kikosi ambacho wana Simba wote tutakubaliana na wewe. Tunaanza golini mpaka namba 9 pale mwishoni.
Golini kama kawaida kuna Aishi Manula pale.
Ndio.
Kuna Kapombe, kuna nani Mohamed Hussein.
Ndio.
Katikati kama kawaida kuna Inonga pale, kuna Onyango ambao
Ukisema Onyango unasema nusu mtu,
nusu chuma. Na shughuli ya Onyango nafikiri Mayele mwenyewe anaijua. Umeona? Kwa hiyo sidhani kama siku ataweza kutetema. Umeona? Sidhani kama ataweza kutetema.
Simba wenyewe wana mashaka kwamba hawadhani kama ataweza kutetema huyo wanayemuita Fiston Kalala Mayele. Tuendelee.
Na ukija katikati pale, katikati yani tuna watu ambao paka sijui tuanze na nani pale. Maana ukiangalia kuna Mkude pale, umeona kuna nani huyu mwingine pia kuna Kanuti.
Kanuti. Ndio.
Umeona? Kuna Lwanga, umeona?
Sasa mimi nataka kwa umoja wenu wote mkubaliane pale kati waanzaje
Kwa katikati pale mimi naona angeanza Mkude pamoja na kwa sababu nani siku za karibuni performance yake imekuwa chini kidogo. Nafikiri tungeanza na Kanuti. Umeona? Alafu na pia mbele pale tunaanza na Chama kama kawaida. Umeona? Winga moja nafikiri tunaanza na Sako.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Wana Simba tunakisikia kikosi? Mimi naomba
Tunakisikia, hicho tunakielewa. Kipo sahihi, kipo sahihi.
akimaliza kama mnakubaliana nacho tunampongeza. Tunampongeza. Naam, tunaendelea.
Tunakuja pale namba 10 nafikiri atacheza Chama kama kawaida, na nafikiri Yanga mwenyewe wanajua shughuli ya Chama kwa uwanjani pale, umeona? Pia pembeni huku kuna
Kwanza hapo kwenye Chama hapo mimi naomba utoe kabisa na wadhifa alionao Chama. Mwamba wa wapi?
Mwamba wa Lusaka. Mwamba wa Lusaka, Chama.
Chama, Mwamba wa Lusaka.
Na pia tukija pembeni huku kuja na mtoto mmoja anaitwa, nafikiri unamjua, mzee wa kunyunyiza, Sako. Umeona? Sako ndo
Sako.
Hebu waonyeshe kule mzee wa kunyunyiza.
Mzee wa kunyunyiza.
Naam, namna hiyo.
Mzee wa kunyunyiza. Na pembeni huku nafikiri tutaanza na Banda. Umeona? Pia afu na juu pale tunamweka mzee wa kufunika jicho moja, Kagere. Umeona? Na nafikiri Kagere pia wanamfahamu vizuri pia maana
Au nilitaje jina lake, kinaitwa kifaru cha Kinyarwanda.
Namna hiyo.
Meddie Kagere.
Kikosi ni hicho. Kwenye sabu yetu pale kuna nani na nani?
Asabu kama kawaida kuna Dilunga pale, kuna Dilunga majeruhi. Okay, kuna Kibu Denis, kuna Mzamiru, kuna Nyoni.
Sijamsikia wakili msomi.
Yupo. Yaani hii inadhihirisha kwamba Simba ana kikosi kikubwa sana.
Yanga tunakubaliana Simba na kikosi kipana.
Na kazi nyingine na kikosi hichi nilichoanza kukipanga ni kwa sababu BM3 kazi yake nafikiri unaielewa. Yule ni mtu wa kuja kumaliza shughuli.
Anakuja kuwakera.
Anakuja kuwakera kabisa. Nafikiri wanalijua hilo. Umeona? Kwa hiyo Yanga ajipange vizuri. Umeona? So yani wasije kama wanapokujaga siku zote. Na wasipoangalia Na wasipoangalia kingine.
wasiwazoee.
Goli nne. Goli nne zinawahusu.
Kwamba Yanga wamesimama.
Yanga hamna timu.
Yanga kuna timu brother.
Bwana, mimi naomba kwa heshima ya msemaji ambaye tumemteua wenyewe tumpongeze namna kama kikosi kipo sahihi. Tunaomba tumpongeze. Na mimi nataka sasa kwa upande wa wananchi, nani anakuja kuizungumzia Timu ya wananchi, nani anayekuja? Bwana Profesa Nabi pamoja na Cedric Kaze. Bwana, sasa mimi nataka jambo moja. Nataka jambo moja.
Sawa,
Kikosi tumekisikia kutoka upande wa pili wa Msimbazi. Mimi naomba sasa utupangie kosi la dunia, kosi la wananchi ambalo linaenda kukabiliana na Simba siku tarehe 30 kwenye Kariakoo Dabi. Tunaanza na nani?
Kabisa, moja kwa moja golikipa Mdaka Mishale yule ambaye ametoka huko timu ya taifa, amecheza kombe la Chani, Djigui Diarra. Nambari 1 huyo. Nambari 2 hapa Juma Shabani, mtaalamu huyo.
Juma Shabani Soda ya wapi?
anatisha kama njaa. Yaani balaa huyo. Yani Valmeti si Valmeti, yani anatisha bulldozer. Tatu hapa Kibwana Shomari, mtaalamu. Sawa, namba 4 Dickson Job anaruka. Yaani timu ya taifa vijana miaka hiyo. Namba 5.
Ndio.
Namba 5 ya dunia Mwamnyeto.
Uwe namba 5.
Yaani Kibangala.
Ndio.
Nambari 6 pale. 7 huku.
Ndio.
Tunamweka Khalid Aucho siku hiyo kwa sababu anazungusha sana pale. 8 Faisal Salum.
Khalid Aucho tunamwekaje namba 7?
7 tumebadilisha, mimi sio Profesa Nabi.
Bwana Nabi,
Hiyo ndio kwambia goli zinaingia hapo.
Ngapi?
Sawa?
Ndio.
8 nimekwambia kabisa Faisal Salum pale.
Ndio.
Yaani kama kawaida. 9 pale anasimama huyu anaitwa nani huyo? Mayele huyu mkongo mwenzie huyu hapa.
Bwana Bwana huyo Mayele mimi naomba kwa heshima yake.
Mayele.
Mtupe kidogo bwana. Mayele unamtajaje? Unamtajaje?
Bwana Mayele anakwenda anafanya pa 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 alafu pa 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 alafu namna hii. Anamalizia namna hii. Ya.
Profesa Nabi. Huyo hiyo nambari 9. Nambari 9. Nambari 10 pale anasimama nani?
Nambari 10 Zawadi Mauya.
Ndio.
Ndio anaanza pale, sawa? 11 tunamchezesha Kane kwa sababu tunataka akimbize pale atoe chopu, watu wanamalizia.
Na Kane sijamsikia hapo Saidi antibiotic.
Wanaingia kumalizia kwa sababu gani? Mechi hiyo inaanza saa 11.
Ndio.
Saa 12 ikifika wanakumaliza. Lakini ukianza saa 11 majini saa 12:30 yameondoka unamaliza. Yaani ndio siri ya kumaliza Simba. Simba ukianza saa 11 saa 1 hawatoki. Simba ukianza, yani jana mtaalamu profesa wa maongezi wa Yanga Haji Manara anasema ile timu ni uchawi tu.
Profesa wa nini?
Wa maneno hapo Tanzania. Haji Manara anasema timu kazi yao ni uchawi tu. Tena shangaa mpaka mwezi wa Ramadhani wanaroga mimoto minini. Kwa hiyo dawa yao mechi yao anzia saa 1 au saa 11. Majini yakienda kulala watoto wale.
Majini yanalala muda gani huo?
Majini saa 12 yanaenda kulala. Sheria majini yote saa 12 yanaenda kulala.
Bwana, mimi naomba kwa heshima ya profesa pekee hapa Mnazi Mmoja nzima, Profesa Nabi na kaimu wake Cedric Kaze. Mimi naomba tumpongeze wananchi.
Ule ya.
Mimi naomba naam, msemaji, tunaomba msemaji. Sogea. Tunataka matokeo ya mwisho Simba ngapi ngapi?
Matokeo ya mwisho
Simba na Yanga. Simba nakaribishwa na Yanga tarehe 30. Ngapi ngapi?
Yaani mpaka mechi inaisha.
Mpaka mechi inaisha. Mimi nimekwambia 4.
Kosa umekisikia lakini.
Nimekisikia kikosi cha kawaida sana. Hebu naomba ujiuze kitu kimoja.
Ndio.
Tulikuwa kimataifa. Tumekutana na aina ya wachezaji, yani unakutana na wachezaji tofauti tofauti, umeelewa? Kwa kikosi cha Yanga nakiona kikosi cha kawaida sana sana sana. Umeona? Alafu na kingine pia brother, sisi huwezi ukatufananisha na nani na Yanga hata siku moja kwa sababu
samahani kwanza. Iko kikosi cha Yanga unachosema cha kawaida ndio timu bora mpaka hivi sasa kwenye ligi kuu soka Tanzania bara.
Ile ni timu bora. Umesikia? Ile ni timu bora.
Ila kikosi cha kawaida.
Kikosi cha kawaida. Kwa sababu sikia, labda nikwambie kitu kimoja.
Tumekutana na timu bora nyingi.
Tumekutana na timu kubwa sana pia zina ubora kuliko Yanga. Kwa kwangu mimi hapa ukiniambia kwamba Yanga ni timu bora na kikosi kibora, yani ni cha kawaida kikosi chake. Mimi nachoomba tu kitu kimoja. Tarehe 30 tukutane uwanjani, sisi hatuna maneno mengi. Nafikiri unajua. Umesikia?
Hapa ndo kijiwe chetu.
Bwana, mimi naomba
tarehe 30, tarehe 30 tunakukaribisha urudi hapa.
Ndio.
Kwa Mzee Ngosha.
Ndio.
Game likiisha Tarehe 1 itakuwa tarehe 31 tukutane hapa kwa Ngosha. Tutakupa mrejesho wa Yanga alivyokufa.
Naam bwana, na sisi kwa heshima ya mzee Ngosha, kwa heshima ya kijiwe hiki,
Ndio.
Mimi ni mwakiliishaji
basi futari yetu tutaipatia hapa hapa.
Hapa hapa.
Futari tutaipatia hapa hapa.
Tunashukuru sana.
Nani atakuwa kapasuka tutajua.
Tutajua hapa hapa.
Nani atakuwa amekimbia
tutajua hapa. Tunawakaribisheni sana.
Naam,
Kila siku tupo kule.
Naam, mimi nataka bwana Kaze, mimi nataka tumalizie namna hii. Mimi nataka hapa tupate kikosi kimoja ambacho kinaundwa na timu zote mbili, Simba na Yanga. Wewe unitajie wachezaji ambao wanaweza kutoka Simba na Yanga wakaunda kikosi kimoja. Ni nani na nani ambao unaona wanaweza wakaingia kwenye kikosi cha Yanga? Ni kama nani? Golini unaanza na nani? Kuna Diarra, kuna Manula, unaanza na nani?
Diarra.
Yaani nataka kikosi chako uchanganye wachezaji wa timu zote mbili. Mimi nataka utupe saa kikosi.
Simba pale hakuna mtu pale. Anaweza akacheza Yanga? Sababu wote ni wazee sana kama mimi.
Kwa maana hiyo unaweza ukacheza.
Mimi na afadhali kidogo kidogo Shabalala Anaweza kuingia Shabalala afadhali.
ndo anaweza akaingia.
Sasa ukija huku Mkude ni mlevi, sasa sijui tumweke labda yule Sako anaweza akaja kidogo huku kwa sababu hata umri wake unaweza kucheza mpira. Huyu nani Kagere ndo hata mimi naweza kumwamkia, hawezi.